Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hapa kama mnavyoona bado tuko bustanini na huu ni mji wa Kidodi katika wilaya ya Kilosa. Tunaendelea kutoa faida. Hapo unaona ni papai. Huu mpapai kwa juu na mapapai. Tena mapapai yenyewe bado madogo madogo. Na nilichokusudia hasa ni kuhusu kufahamisha tiba. Nitafahamisha tiba mbili. Tiba ya kwanza, wale wenye tatizo la wengu. Nikisema wengu watafahamu wachache, wengine hawatafahamu. Bimaana bandama, kuna ambao wanasumbuka na bandama. Kwa hiyo unachukua kapapai kwa mfano kale kadogo, ukishakachukua unakapeleka kwenye moto au kwenye majivu yenye moto moto, unakapasha pasha kule, alafu unakuja unambagulia, yani unamkandakanda mtu ambaye mwenye tatizo la bandama ile sehemu, unamkandakanda, unamkandakanda, alafu kale kapapai imo unaweza kukahifadhi. Vile kanavyozidi kukauka na ndivyo tatizo lake linavyozidi kupona. Umeona? Au unaweza kukatupa, vyovyote utakavyofanya. Mjarabu kabisa. Kwa hiyo upande wa kwanza. Upande wa pili nimekusudia kwa wale wenye tatizo la mkojo. Kuna watu wanafunga mkojo kiasi kwamba anapata tabu sana sana sana. Sasa mtu yote aliyefunga mkojo, yani unakuta anataabika kweli kweli. Usipate tabu. Chukua papai hilo bichi. Ukishachukua papai bichi, utalipasua, yani kwa kisu, yani isipasuke moja kwa moja, utapasua tu kiasi kwamba ukiweka ndani ya sufuria utatia maji na maji mengine yaingie ndani ya hilo papai. Umeona? Alafu ndani yake pia utaweka na kijiko kimoja cha dawa inaitwa Super Mnawara. Chemsha ichemke vizuri, chemsha kabisa ichemke vizuri. Ipua, ukishaipua alafu yale maji yaliyoingia katika papai ndiyo mpe mgonjwa anywe. Akishakunywa hapo hapo, haipiti hata dakika mbili tatu, hapo hapo mkojo unatoka. Na pia kama ni mambo ya mazingara, yani kama kuna michezo pia ya kimazingara ndani yake imefanyika, basi chukua na ngaka vijiko viwili vile vidogo vya chai, chemsha pamoja. Kisha chemsha pamoja, halafu ndio utampa maji yale yaliyoingia katika mpapai, yani katika ile papai ndio utampa. Ukishampa atakunywa. Akishakunywa, ndugu yangu, wewe mwenyewe kwanza utastaajabu. Kwa hiyo hii nimependelea pia nikujuzeni kutokamana ni tatizo ambalo mtambuka, tatizo ambalo linawatesa wengi. Yaani ni tatizo sugu, tatizo kubwa sana, sio kidogo. Kwa ndio maana nimeonelea nikufanyeje, nikujuzeni. Kwa sababu kuna leo na kesho, mtu leo uko mzima afu kesho tatizo linakukumba kama hilo. Utafanyaje kujinasua na hilo tatizo? Njia nimeelekeza ndo hiyo. Umeona? Tumia ndugu yangu, usipate tabu wala usipate shaka. Itumia utapona. Kwa nipendeni kujuzeni kunako hilo. Kwa ni kwa wageni, japo bado tuko bustanini, kwa tutaendelea kujuzana habari nyingi na nzuri nzuri. Kwa nikifika hapa nasema wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.